Familia ya Maarifa ya Neno na wasalimuni katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo anayetupenda mno. Karibuni basi tutafakari pamoja, na tafakari yetu ya leo inasema tupendane kwani upendo hufunika dhambi nyingi. Tupendane kwani upendo hufunika dhambi nyingi. Leo basi ni siku ambayo watu wengi wanaizungumzia kama siku ya mapenzi, yaani siku ya wapendanao. Lakini sisi kama watu wa imani tunajua chanzo cha upendo wa kweli ni nani, yaani ni Mwenyezi Mungu wetu. Hivyo basi tunaweza kusema leo ni siku ya kukumbuka kwamba Mungu anatupenda kwa upendo wa milele usiobadilika wala usioyumba. Mungu ni pendo. Sio kwamba ana upendo tu, bali yeye mwenyewe ni upendo. Na tena anatutaka tupendane. Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 4 mstari wa 7 mpaka wa 8 unatukumbusha tupendane ukisema, wapendwa, na tupendane, kwa maana pendo latoka kwa Mungu, na kila apendaye amezaliwa na Mungu, naye anamjua Mungu. Yeye asiyependa hakumjua Mungu, kwa maana Mungu ni upendo. Waraka wa Petro nao unatukumbusha hivi: pendaneni kwa moyo wote, maana upendo hufunika dhambi nyingi. Petro wa kwanza sura ya 4 mstari wa 8. Katika siku hii ya upendo basi, upendo wa Mungu ufunike moyo wako. Kila jeraha la zamani linalohusiana na kukataliwa lifutwe katika jina la Yesu. Kila roho ya upweke iondoke katika jina la Yesu. Amani ya Kristo iwazunguke na kuwajaza manyumbani mwenu. Sasa basi, tambua kwamba wewe si wa kukataliwa, wewe si wa kusahaulika, bali wewe umechaguliwa. Hivyo basi, mahusiano yako yaliyovurugwa yataponywa, ndoa yako itaimarika. Wale wanaosubiri wenzi wa maisha, Mungu awaunganishe kwa wakati wake mkamilifu. Upendo wa kweli uingie katika maisha yenu, yaani upendo wenye heshima, upendo wenye kusudi, upendo wa Mungu. Kwa upendo wa Mungu wetu, baraka zake zitakufuata, neema itakuzunguka na furaha haitakuacha. Tupendane kwa sababu upendo huvumilia, hufadhili. Upendo hauhusudu, upendo hautakabari, haujivuni, haukosi kuwa na adabu, hautafuti mambo yake, hauoni uchungu, hauhesabu mabaya, haufurahii udhalimu, bali hufurahi pamoja na kweli, huvumilia yote, huamini yote, hutamani yote, hustahimili yote. Upendo haupungui neno wakati wowote, bali ukiwapo unabii utabatilika, zikiwapo lugha zitakoma, yakiwapo maarifa yatabatilika. Wakorinto wa kwanza sura ya 13 mstari wa 4 mpaka ule wa 8. Furaha ya siku ya wapendanao kwenu nyote. Tumsifu Yesu Kristo.